Huu ni moja ya miradi hapa nchini unaopata hisani kutoka serikali ya Marekani kupitia shirika la USAID na umezinduliwa siku chache kabla ya ziara ya makamu wa rais wa taifa hilo Kamala Harris.
Mbali na kuandaa hii program mpaka hapa tulipofika, lakini pia uratibu, sehemu kubwa ya uratibu, uwezeshaji wa vifaa vya ofisi na kila kitu wametusaidia. Kwa hiyo USAID ni mdau wetu mkubwa sana na bado tunaendelea kushirikiana naye katika utekelezaji. Ana miradi yake katika kupitia programu ya Feed the Future ambayo ina private sector wengi tu wanafanya, kwa mfano Kilimo Tija, kuna Tetra Tech ambayo private sector strengthening ni mradi kwa ajili ya private sector. Kwa wote hao tunafanya nao katika programu yetu ya BBT.
Mratibu wa mradi huu Vumilia Skankuba anasema katika kituo cha Bihawana wameshapokelewa vijana na masomo yameanza.
Kila kijana atapimwa nini anakifanya kila siku asubuhi, anajifunza nini, mwenendo wake na uwezo wake wa kufanya kazi na wenzie kwa maana ya teamwork. Na kwa nini tunafanya hivi? Ni kwa sababu wakienda kwenye block tunategemea watafanya kilimo biashara kama team, sio kama mtu mmoja mmoja.
Waliopo darasani ni vijana tofauti tofauti, wapo wale wenye ulemavu pamoja na waliojifungua na kuja wakiwa na watoto wachanga.
Nashukuru ushirikiano upo na mkurugenzi wa hapa pamoja na wasaidizi wake pamoja na wakufunzi, kwa kweli usaidizi upo vizuri sana. Nashukuru hawatutengi, hawatunyanyasi, hatunyanyapai. Tuko pamoja sana kama vijana wengine ambaye hawana mahitaji maalum, tunafundishwa sawa.
Sina uzoefu sana na kilimo, lakini hapa nimekuja kujifunza kilimo ambacho kitakuwa ni chenye tija na kilimo cha kisasa. Kwa hiyo nategemea kwamba nikitoka hapa mimi naenda kuwa mkulima niliyekamilika.
Kila aliyefika hapa kwenye mafunzo ameendelea kuiishi ndoto ya kutimiza malengo ya ujio wa mradi wenyewe.
Mimi nataka niendelee na kilimo mpaka nihakikishe, yani kama Mama Samia alivyosema, tukomboe nchi isiwe na majanga ya njaa, yani tumejitolea moja kwa moja.
Hii ni ajira, wengi tulikuwa hatuna na tukutegemea kwamba kuna siku tutafikia hii hatua tulioifikia, lakini tumeifikia. Tunamshukuru sana Mama Samia pamoja na uongozi ulioko serikalini.
Hili ni eneo la shamba darasa ambalo litatumika kufundisha vijana kupitia mradi huu wa Jenga Kesho Iliyo Bora, ambapo tayari mafunzo kwa vitendo na mafunzo ya darasani yameshaanza kwenye kituo hiki cha Bihawana. George Mbara, Azam News, Dodoma.
Azam TV, burudani kwa wote.